Shilingi 8,812,000. Tuna ahadi ya mifuko 25 ambayo sawa na shilingi 550,000 kutoka kwa mgeni rasmi. Kwanza ninawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya mahali hapa, kwanza ya kununua eneo la usharika huu mahali hapa tulipo. Mbarikiwe sana Bwana Yesu. Hamkuishia hapo, umeweka msingi wa kanisa. Kweli Ikombe pamoja na uchache wenu, lakini bado mmeshikamana mkafanya kazi kubwa ya kuweka msingi huu wa kanisa. Tunawatakia baraka za Mungu mnapoendelea kumtumikia Mungu na kumjengea Mungu hekalu hili, mahali ambapo madhabahu ya Mungu itawekwa na sala na maombezi vitafanyika mahali hapa na neno la Mungu litahubiriwa. Ikombe ni kuzuri jamani. Bwana asifiwe. Pamoja na kuhudhuria leo kuwaunga mkono wenzenu kuzindua usharika huu na kufanya harambee, lakini tumefanya safari ya utalii kufika huku Ikombe, mahali ambapo wamisionari wetu wa kwanza walifika hapa na kuendelea sehemu zingine. Bwana asifiwe.
Haya, haya, haya.
Neema kutoka mbinguni.
Maneno naomba mnisamee kwa sababu muda ulikuwa utoshi. Nimepambana, nimepata shilingi 500,000 na naahidi mifuko 25 ya sementi.
Tumepata fedha taslimu shilingi 8,812,000. Lakini tuna ahadi ya mifuko 25 ambayo sawa na shilingi 550,000 kutoka kwa mgeni rasmi, na tuna viungo vimechukuliwa hapa kutoka kwenye kwaya na sharika zetu, vina thamani ya shilingi 400,000. Kwa hiyo jumla kama fedha zote hizi zitakusanywa 812,000. Kwa hiyo ukijumlisha na ahadi zote inakuja 8,762,000. Maalumu wote jimbo letu la Kyela na kila mmoja aliyenyosha mkono wake, Mungu ambariki sana sana kwa upendo wenu. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Ameni.
Tumeletwa duniani kwa ajili ya kazi ya Injili, kuhubiri, kuleta amani. Amani katika kata ya Matema ni tunu. Niwashukuru sana viongozi wangu wa kiroho, ukiwa wewe mwenyewe baba, lakini pamoja na maaskofu mbalimbali. Baba askofu wa kanisa la KKKT, Askofu Mwakihaba, naye anahubiri amani. Askofu wa kanisa la Katoliki, Askofu Kyando, anahubiri amani. Askofu wa Moravian Kenani anahubiri amani. Askofu wote ambao wapo katika kata au katika majimbo ya wilaya, katika mkoa wa Mbeya au mkoa wa Njombe, sote tunahubiri amani. Hata na sisi viongozi kama mimi nahubiri amani. Sasa kikubwa ninaomba amani hiyo tuitunze. Mwisho, tumekuja kwa tukio lililokuwa jema, ni kwa ajili ya jengo hili tulifanikishe, ili alama ibaki katika mioyo yenu na kumbukumbu zitabaki kwamba walikuwepo wananchi wa Ikombe, hususani kanisa hili, akina Asa, akina Mapunda, akina Baraka na wengine. Tunapanda mbegu na mmepanda mbegu ni njema sana. Mwisho niwaombe kama kiongozi wa serikali, watoto wetu wamefaulu vizuri sana kata ya Matema. Tunawahitaji wachungaji, tunahitaji viongozi mbalimbali, lakini tunahitaji madiwani katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya maendeleo. Waliofaulu Ikombe mwakani nihakikishe wanafika Nyasa Secondary School. Pongeze walimu wangu shule zangu tatu, Ikombe Mwalimu Haule, Matema Esther Hamisi, Kisiosho Mwalimu Kilanga. Hatuna la kuwalipa, Mungu atawalipa kwa kazi yenu.
Amen.
Methali 4 aya 13 inasema, kamateni sana elimu, maana ndio uzima wenu, isiwatoke katika maisha yenu. Sasa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana,